Hasa kilikukuta katika maisha ya mapenzi mpaka kupelekea clip yako kusambaa ukiwa unalia baada ya kipigo?
Kitu kilichotokea ni wivu wa mapenzi. Ya, nilikuwepo naye na mpaka ni naye mpaka sasa hivi kwa sababu ni hawezi kuachika. Hawezi kuachika. Hata kama niko naye mpaka sasa hivi, lakini ni kwa ugomvi kila siku.
Uko naye mpaka dakika hii? Why are you staying then?
Nahisi bado nampenda, sijui.
Do you think love inaweza kumbadilisha?
Kwa sababu yani as the way anavyosema ni kwamba ananipenda sana. Lakini kama mtu anakupenda sana, kwa nini akupige sana usoni, na kwa nini asikae na mimi chini tukaongea, kwa nini kimetokea hiki? Yani issue ilikuwa hivi. Tuesday Kiangala unamfahamu?
Namfahamu, ni mwigizaji nafikiri.
Yeah, Tuesday Kiangala ni alitoaga tamthilia inaitwa Jumba la Dhahabu. Yule kaka nahisi kwenye maisha yake ya nyuma ana mambo yake, sijajua. Ana wanawake wengi, sijui walimpaga skendo kwamba anatembea na watoto, sijui nini nini. Kwa hiyo nilivyomwambia kwamba boyfriend wangu anahitaji kufanya kazi na Tuesday Kiangala, akaniambia hakuna kufanya kazi na huyo mtu. Nikamwambia no, kwa sababu tumeshaongea, nahitaji kufanya naye kazi. Akaniambia hakuna, hamna kufanya naye kazi. Na huyo boyfriend wangu ni mtu ambaye alishanidanganya vitu nyuma vingi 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 vingi, bado anaendelea kunidanganya. Kwa hiyo nilikuwa nimeshachoka, nahitaji kufanya maisha yangu mengine, kwa sababu kuna muda nilikaa niliacha hadi kufanya kila kitu. Mimi nafanya sanaa, nikaacha kazi za kufanya mitandaoni, nikawa na deal.
Okay.
Ananiambia wewe unatakiwa ufanye vitu fulani tu, kwa hiyo ukihitaji kufanya kitu fulani anakukatalia. Kwa hiyo mimi nilichoona ananidanganya sana, nikaenda kufanya kazi na Choose. Yaani ni siku ya kwanza ambayo naenda kukutana naye. Nimeenda kukutana naye Choose, akaniambia tunahitaji tuongee kuhusu hii kazi, tukawa tumeongea gharama za kila kitu. Kwa sababu mimi siku hiyo nilikuwa nimetoka kugombana naye, alikuwa ametoka kunipiga jana yake. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka, nikahitaji kupumzika. Ile kupumzika kashanipigia sana simu, nikamwambia mimi sihitaji chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo akahangaika kunitafuta hiyo siku. Kaja kunipata usiku ambao nilikuwa huko. Aliponikuta huko ndio kile kipigo. Hakunipiga sehemu yoyote zaidi ya usoni. Ninapokuambia Diva, damu zilikuwa zinatoka hapa zinaruka hadi kule.
Nimeona hii clip.
Ya, macho nilifumbua baada ya siku 4. Lakini baada amenipiga hivyo, lakini asubuhi aliamka akaja nyumbani kama hakuna chochote kilichotokea. Unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye yani anakuonyesha mabaya bado afu anakuonyesha mazuri. Yani kwa hiyo unaona huyu mtu ananipenda, lakini kwa nini kama anakupenda kwa nini anakufanyia vitu?
Love doesn't really hurt, my dear.
Lovey Dovey.